Safari ndefu yatupasa tuwe makini, iwe kwenye raha au changamoto, vurugu mechi tuzikabili. Leo umepanda, kesho umeshuka, kuteleza sio kuanguka. Maisha ni safari ndefu, yatupasa tuwe makini, iwe kwenye raha au changamoto, vurugu mechi tuzikabili. Leo umepanda, kesho umeshuka, kuteleza sio kuanguka. Maisha maisha haya yote maisha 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 yapo kwenye maisha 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 haya yote maisha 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 yapo kwenye maisha haya yote maisha yapo kwenye maisha haya yote maisha yapo kwenye maisha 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 haya yote maisha maisha maisha.
Sio leo tu, hata siku nyingine ukiwa una shida yote we niambie tu, maana mimi ni wako tayari na nafanya haya yote kwa ajili mimi nakupenda sana Smile, yani nakupenda sana toka ndani ya moyo. Kwa hiyo ndio no hofu kabisa, sawa?
Sitaki unipate pate. Yaani sio hapa tu. Hata ukiniona kwengine kokote, jifanye kama hatujaonana. Sijui uchanielewa? Naomba utoke. Naomba hebu ondoka bwana, usinijazie nzi hapa. Sasa kilichokuleta nini hapa? Kwenda mwana, kwenda wewe. Ah! Mwanaume gani king'ang'anizi usioelewa jambo wewe? Ah! Jamani, kung'ang'aniana kama tuwasukana rasta hapa.
Nisipoenda kwake anaweza kanifanya chochote.
Ila ukumbuke wewe ni mke wangu, yani kuanzia sasa hivi tushamaliza hiyo biashara, au kuna tatizo jingine mama mtu?
Hakuna.
Yaani wewe mpaka rangi wewe na mimi hatuendani. Kama ukijua hatuendani mimi na wewe.
Tuende kipi wewe mbona
Hebu niangalie. Mimi naendana na wewe.
Sasa sikiliza.
Mimi sio pigo zako. Tafuta pigo zako, sijui unanielewa.
Nisikize basi. Wewe chula tope tu kama chula wengine, wewe nenda una nini wewe bwana?
Uonekana umependeza kwa hela za mkopo. Ah! Sasa nikirudi nataka hela yangu.
Faida kidogo tu ndo tumpe pesa yake.
Ukunde usikunde, lazima tumpe hela kwa. No discussion.
Haya yote maisha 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 yapo kwenye maisha.
Oya Liko. Kaka Liko. Lazaliko. Oya. Samahani kidogo bana, kuomba kidogo hapa. Oya. Samahani bana kwa usumbufu. Niambie, naomba tuongee kidogo basi. Samahani.
Niambie.
Safi bana brother. Samahani brother. Najua nimekusumbua, ulikuwa umepumzika.
Bila samahani. Asi unajua jua kali ndugu yangu.
Sasa brother, unajua kama unavyojua sisi wanaume tuna changamoto kubwa sana. Sawa. Alafu mbaya zaidi shemeji yako mdogo huyo hapo bana.
Vipi?
Mungu anaumwa umwa, si unajua.
Ah, ni mjamzito.
Muda wa kujifungua unakaribia. Kwa hiyo mimi nataka nirudishe kiomboi kwao.
So unataka nikupeleke?
Hamna. Issue kubwa anahitaji brother unisaidie. Nahitaji unisave pesa kidogo tu. Alafu mimi nitakurudishia kama vipi. Fanya hivyo ndugu yangu.
Wake wawili mchezo. Waliona joto la jiwe sasa eh? Na bado. Na we ulazi. Wala wako utoe hata mia utanijua mimi nilivyo.
Brother, shakuwa hayo tena.
Lakini na wewe rafiki yangu, Ni mke mmoja hakutoshi mpaka uwe na wake wawili. Situlie na mmoja ndugu yangu.
Riko, hem tuheshimiane basi brother. Unajua mimi nakuheshimu unajua. Na kama umeshindwa kunisupport kunisaidia, useme tu. Nyinyi wenyewe mmejaa makimba kibao rafiki yangu. Mna pesa gani basi? Ngojeni tu hiyo siku moja Smile atibukwe. Mtaona joto la jiwe hapa.
Haya kuhusu, pambana na hali yako.
Ah, nini bana wewe? Alafu sikiliza bro. Mwambie mke wako awe na adabu. Nini bana wewe?
Ila ndugu yangu unanivunjia heshima.
Ah, kwenda bana.
Kama kweli yani mtu anakuomba kitu ukishajua kwamba kimekosekana, basi maneno machafu sasa analetwa na nini?
Maisha ni safari ndefu, yatupasa tuwe makini, iwe kwenye raha au changamoto, vurugu mechi tuzikabili. Leo umepanda, kesho umeshuka, kuteleza sio kuanguka. Maisha ni safari ndefu, yatupasa tuwe makini, iwe kwenye raha au changamoto, vurugu mechi tuzikabili. Leo umepanda, kesho umeshuka, kuteleza.
Unatuletea wateja ndugu wangu wewe, maana wewe ni mwenyeji hapa, unatuletea wateja marafiki zako huko.
Sawa, hata sijali, nitapata wateja kama nasuka vizuri. Nitapata
Kusuka ndo kama hivi, mimi nipo vizuri sana, ninasuka vizuri, kila kona nasikia.
Aisha, mambo, hujambo?
Jambo, karibu kaka.
Salama, habari za kazi?
Nzuri.
Binti, habari?
Nzuri.
Poa poa eh?
Karibu kaka.
Ah, asante sana. Ah, joto huko nilikotoka.
Hapa mtu ni ndio. Karibu.
Anaambia. Vipi kazini hapa?
Kazi hapa inaendelea tu vizuri. Karibu.
Sawa sawa.
Kazi inaendelea kama wateja ndio unavyoona.
Sawa sawa. Unafanya kama nilichokuagiza, si ndio?
Ndio.
Ah, zingatia sana kama nilivyokuambia, sawa eh?
Sawa, usijali kaka.
Kuna kitu ambacho kimepungua hapa?
Hamna, yani hapa kila kitu kiko fair kabisa. Kila kitu kiko sawa.
Hakuna.
Ndio.
Ipo sawa kabisa, dawa bado zipo zote
Kila kitu kiko sawa ndio.
Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote utaniambia, sawa eh?
Haina shida.
Basi mimi nilikuja nikukuona tu mara moja hapa. Wewe endelea na kazi yako, sawa?
Sawa.
Ngoja niingie hapo maana nina kiu hapa na maji yenyewe hata huna hapa.
Ah, kaka. Kuna kitu nataka kuambie. Kuambia kitu.
Kitu gani hicho?
Inapendeza kweli kwa kuna wifi.
Eh, bwana nawe. Wewe unataka muone wifi yako sio?
Eh, ndio kwa hapa. Ndio kwa jamani kuna wateja hivi hivi tufanye hivi ndio.
Sasa nikwambie kitu. Wewe endelea na kazi yako hapa, muda utafika, kila kitu utajua, sawa eh?
Sina shida, naomba kweli wifi aje.
Haya, usijali mdogo wangu, utamuona.
Sawa.
Binti, bye.
Haya, karibu kaka.
Haya.
Haya.
Fresh mwanangu.
Ndio nipange.
Mimi sina mambo mengi mwanangu, mimi cha kukuitia hapa mshikaji wangu. Nikusema yule mtoto mwanangu, nani yule Smile yule mtoto.
Ah, yule bibi pale ofisini.
Mwanangu yule ambaye uko naye ni karibu yule, si unajua tena.
Ah, nipange mwanangu.
Sasa mshikaji wangu yule mtoto mwanangu yule mwanangu mimi nimemfukuzia mshikaji wangu, kila ninapomfukuzia mwanangu ananitolea nje. Halafu sasa ni mbaya zaidi. Mara sometimes anakuwa fresh, mara sometimes ananisumbua, mara sometimes anakuwa fresh.
Mwanangu pole kwanza, nikupe pole. Alafu yule mtoto mimi naona wewe ukate tamaa. Ile bebe msumbufu kinyama. Ile manzi. Ah. Yaani yule walu walu, yani mawenge atulii, yani ana vitu ko. Yaani elewi. Alafu sasa mimi cha kushauri. Ile manzi wewe huiwezi. Ile manzi na mambo mengi kinyama yani. Sikufiche rafiki yangu. Yaani sisi ni wanaume. Yule utoboi. Yule ana mambo mengi. Umeelewa? Yule mwanangu utoboi.
Mimi nikuchane tu, ni ukweli. Yule mtoto mwanangu mimi nampenda sana mshikaji wangu. Yaani nimejaribu kila nikimsema nimpotezee moyo hautaki kabisa. Kila nikisema nimpotezee moyo hautaki kabisa mwanangu. Ndio maana nikasema wewe kwa kuwa ukaonea karibu unifanyie mpango yani kivyovyote vile mwanangu, maana wewe unaongea naye ukaonee ni kazini pale. Unifanyie mpango mwanangu mimi nimpate yule mtoto. Yaani mimi siwezi kabisa mwanangu.
Sasa umesikia mwanangu? Wewe usiwaze. Yaani kama umejivika mabomu. Hiyo imeisha. Yaani wewe si mama mwenye kujitusha mabomu, wewe si Mwarabu.
Mimi nitakufanyia mambo, mimi nitakufanyia mchongo, yule mtoto atakaa sawa. Sio umeelewa?
Da, sure mwanangu.
Yaani mimi nitapiga so shangaa nini? Mimi Mnyamwezi, si unajua tena.
Mwanangu ukinisaidia mshikaji wangu yani.
Ila sikiza sasa. Hapa town. Sasa wewe unaniachaje? Hebu nishikishe chochote kitu ili mradi nipate nguvu ya kuanzia yani. Si unajua tena?
Ah, nikaona maisha kwenye mambo ya mtonyo nini.
Sasa ndio maana yake.
Asa mwanangu Prince, mjini hapa hamna vya bure mshikaji wangu. Wewe unajua kwamba mimi nitakuita hapa unitengenezee mchongo afiwe hivi hivi.
Mambo si ndio hayo sasa.
Wewe usiwaze.
Sasa fanya hivyo mwanangu.
Umeona? Sema hapo mwanangu, hapa sijatembea na hela mshikaji wangu. Kama na kama teni tu hapa sitakutosha hilo mzee.
Inatosha mwanangu. Sio kwa zaga zaga.
Basi zuia mwanangu, au sio?
Haina noma mwanangu. Hii inatosha mwanangu. Hili limeisha. Yaani hili limeisha mwanangu.
Basi utakuwa unyama sana mshikaji wangu.
Mimi nitakufanya mpango na mtoto atakaa sawa. Si unajua tena?
Da, nitafurahi sana mwanangu.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Unyama sana.
Hamna noma mwanangu. Sasa
Basi makini mwanangu. Sio kwa unaelekea hivi?
yeah, mimi na magetoni mara moja.
Ah, da sema nikakupa lift mimi namo hapo kuna kipengele kidogo hapo kati hapo.
Usiwaze.
Taingia hapo.
Usiwaze afu mwenyewe mwezi unajua tena mambo yangu.
Mbona unalia mke wangu? Eh?
Pole sana, itakuwa sawa.
Nisikilize mke wangu. Unajua fika kwamba mimi nina safari, alafu unalia. Kweli? Nyamaza jamani.
Haijalishi. Unajua najisikiaje? Unajua na machungu jinsi gani wewe? Au mimi napenda hii hali? Au kwa sababu mimi sizai ndio maana unanifanyia hivi?
Najua. Nisikilize. Nahitaji ruksa yako mimi niende. Sawa, nimrudishe yule kwao.
Wewe nenda.
Ah. No, usiseme hivyo. Niende vipi sasa?
Wewe unaniuma, wewe unaniuma. Eh? Wewe unaniuma.
Najua mke wangu, najua unaumia, lakini
Unajua mimi najisikiaje? Umeniumiza.
no, usiseme hivyo mke wangu. Mimi nakupenda. Nipe ruksa nirudishe kwao, na nikirudi tutaongea kila kitu na mambo yote yataenda sawa. Sawa mke wangu? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nashukuru kusikia hivyo. Sawa, mimi ngoja niende basi.
Sawa basi.
Siwezi kukusahau. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Sawa kwa makini.
Haina shida.
Unajua saa 4 leo, naona shangaa umetulia tu.
Hapana, nilikuwa naandaa.
Umeweka sukari?
Yaani,
Ah. Hapo ndio rangi.
anayeleta maziwa leo kachelewa.
Nakwambia mbaya.
Kachelewa sana.
Hapana.
Leo umempigia simu kusema ataleta, nitakuchemsha utakuta jioni.
Kisha kuzoea mimi nakupangia unataka wewe tu, acha za mambo yako.
Saizi asubuhi sana mwanangu, sile mikate mingi.
Haina neno wala hiyo hiyo bado tunashangaa ni wewe mambo yako siku hizi bwana.
Nywa chai mke wangu.
Mama, mimi na gani mimi ninywe chai hapa? Wakati sijui mwanangu anaishi wapi, mwanangu anakula nini? Ni miezi 8 sasa tokea umemfukuza mtoto wangu hapa nyumbani. Sielewi mtoto wangu anaishi katika mazingira gani. Mzee wewe huna wasiwasi, unakula, unalala usingizi, unakoroma. Mwenzako sili, silali. Hivi unielewi huruma mume wangu?
Wewe unachohitaji kwa mimi niteme mikate kama hivi mnakunywa nini niteme? Kwamba yani niache kula, niache kunywa chai kama hivi. Kama hivi nimetafuna mikate niteme. Nisile ugali mchana kwa sababu ya ujinga wa mtoto mmoja yule alofanya.
Sio kutema mume wangu.
Eh.
Ila nakuona yani huna mawazo na mtoto wala huna hata huzuni na mtoto. Wewe pia ni mzazi. Ila mimi nasikia uchungu zaidi kwa sababu mtoto amekaa tumboni miezi 9 kwenye tumbo langu. Na nimemzaa kwa uchungu. Nimemlea kwa tabu. Leo namfukuza mtoto wangu sijui analala wapi, sijui
Kwa hiyo wewe una maana kwamba umebeba mimba kwa uwezo wako mwenyewe?
nimemzaa kwa uchungu. Nimemlea kwa uchungu. Mume wangu.
Mbona kaje?
Sasa ni leo namtaka mtoto wangu. Leo namtaka mtoto wangu mume wangu. Baba, namtaka mtoto wangu.
Mimi yani mimi sio mwanangu. Mimi sio mwanangu yule.
Leo yaani leo hapa nyumbani leo makaliki namtaka mtoto wangu.
Usilale, usikae, utakwenda utakaoamua. Popote nenda. Lakini mimi siwezi nikafanya kazi ya kijinga jinga mtoto kufanya mambo ajabu kama hayo. Mimi nimgharimie mtu afu alete ujinga. Mwanangu mwenyewe na sio kama na mwingine. Mimi ndio babake. Alafu bado ndio mambo kijinga jinga mimi nikubali tu nyamaze tu.
Mama, una nini? Mbona unalia? Baba, mbona mama analia? Alafu mbona hata hujali?
Simuulize mamako analia. Kwani wewe muulize mama unalia nini? Wewe umeona kwamba ni bora sana uje uniulize mimi mama analia nini? Wewe muulize mama, mama unalia nini? Umeshamuuliza hivyo?
Ila unajua unachokifanya baba sio kitu kizuri lakini.
Nani kama mwenzake na mimi? Angalia. Chunga heshima yako, tena uwe na adabu.
Mama,
Mwanangu.
usilie mama. Usilie mama.
Mdogo wako mwanangu. Mdogo wako ameondoka hapa miezi.
Najua unaumia mama. Lakini nakuahidi nitamtafuta dada mama nitampata. Usilie mama.
Mwanangu Maya. Maya. Mwanangu, pole mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu. Mwanangu. Maya mwanangu.
Jana karibu sawa.
Mwanangu.
Mara vijana.
Maya.
Sema nyumbani.
Nasifu mwanangu.
Karibu. Sawa.
Maya. Nasifu mwanangu. Karibu sana.
Lakini baba na mama, mnampokeaje mtu kirahisi hivyo? Ikiwa ni muda mfupi tu mama ametoka kukuliza.
Mimi nataka kujua jambo moja tu bro. Una mpango gani na dada yangu ikiwa tayari ushampa ujauzito na ikiwa wewe ni mume wa mtu?
Wazazi wangu, Weshe, labda nimetoe shaka juu ya hilo. Nina mipango mizuri sana na Maya, na Mungu akijalia atakapojifungua nina mpango wa kumuoa. Kwa hiyo msijali kuhusu hilo.
Nilikuwa na hasira mno, lakini kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho lazima nizungumze kweli. Umetanguliza kidogo neno moja ambalo kwanza la kusamehewa, kwamba tukusamehe. Kwa mimi niko vizuri tu. Niko vizuri. Nitaangalia maendeleo yako ndio mwanangu, lakini mimi niko vizuri. Nimekusamehe.
Na hata mimi pia nimekusamehe kwa moyo mmoja. Karibu sana mwanangu. Jisikie uko nyumbani.
Haya yote maisha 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 yapo kwenye maisha Maisha ni safari ndefu, yatupasa tuwe makini, iwe kwenye raha au changamoto, vurugu mechi tuzikabili. Leo umepanda, kesho umeshuka, kuteleza sio kuanguka. Maisha ni safari ndefu, yatupasa tuwe makini, iwe kwenye raha au changamoto, vurugu mechi tuzikabili. Leo umepanda, kesho umeshuka, kuteleza sio kuanguka. Maisha maisha Haya yote maisha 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 yapo kwenye maisha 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 Haya yote maisha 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 yapo kwenye maisha Haya yote maisha yapo kwenye maisha Haya yote maisha yapo kwenye maisha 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 Haya yote maisha Maisha